Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ni kukaribisha katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Firdaus TV. Unasema hakika hiyo sio hali yako, umekwamishwa. Kwanza nitoe shukrani kwenu wote ambao mnatuunga mkono mpaka sasa hatua ambayo tumefikia. Wana Firdaus nasema endeleeni kusubscribe, kulike na kushare, maana komenti zenu tunazifanyia kazi. Hivi karibuni kufuatia watu wengi kuridhishwa na mwenendo wa kituo cha Firdaus Dua Center, ndugu zetu hawa wapenda kheri. Firdaus Dua Center ni kituo ambacho kinaendesha masala ya dua, kinalea watoto yatima, lakini pia kinasaidia wasiojiweza. Niko na mkurugenzi hapa wa Firdaus Dua Center na mkurugenzi wa Firdaus TV, Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Tumekutana tena hapa katika jambo hili la wapenda kheri ambao wao wameamua kukuunga mkono ama kutuunga mkono kwa pamoja. Kwanza waisikie kauli yako na salamu kwenda kwao.
Naam, masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah subhana na kuzihitajia swala na salamu zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa tupo ndani ya mfungo saba, bado tupo katika kuendelea na kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, baba zangu, mama zangu, jamaatul khair, popote mlipo, mliokuwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania na nje ya Tanzania, mliokuwa Sudan, Iran, ya Iraq, Mombasa, Nairobi, Dubai, Maskati, Oman, pote mlipo, basi Allah subhanahu wa ta'ala awajaze kheri, na wale wagonjwa Allah wape shifaa kwa baraka na jaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wako wengine wagonjwa wako ni mahospitalini wanaumwa, basi Allah subhanahu wa ta'ala akawaponye na akaondoshe maradhi biaunillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa leo tuko ndani ya siku ya Jumatano, ni siku nyingine tena ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuafikisha tumeweza kukutana, ni siku nyingine tena. Kwa uchache shukurani ni kusema alhamdulillah rabbil alamin, lakini wingi wa shukurani sisi ni kukubali kukatazika na yale makatazo anayoyakataza aliyotukataza Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa tayari kujifungamanisha na taa ya kumtii Allah. Tutakapofanza hivyo, basi tutaupata mwisho uliokuwa ni mwema, na Allah tujalie kaburi katika shida zetu biaunillah.
Sharifu, hivi karibuni tulitoka hapa kwa ziara ya kuwafariji yatima, wajane, tukiwapa chakula na mambo kadha wa kadha, lakini ndugu zetu hawa wapenda kheri kutoka Oman na maeneo mengine wameleta nguo hizo sadaka yao kwa ajili ya watu wale ambao wana uhitajio wa hili. Unalizungumziaje?
Allah subhanahu wa ta'ala kwanza awajaze kheri. Hawa ni jamaatul khair, na hii nimebidi ni rekodi na mwenyewe japo amesema nisimtaje jina, na hii imekuwa ni desturi ya kupokea zawadi mbalimbali, kupokea misaada mbalimbali ya watu wa kheri, wapenda kheri wanaotamani kusupport. Wallahi Mwenyezi Mungu ajaze kheri. Kuna wanaotoa sadaka zao kwa siri na kwa dhahiri, wote wanatafuta ujira na malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi pia nimetia nia ya kuzunguka mikoa yote. Huko bara nitafika Mwanza, Singida nitafika, Bukoba nitafika, Shinyanga, kote huko Mtwara, Masasi, Lindi. Kwa hiyo tunakuwa na ziara za kutembea, na hii Firdaus Dua Center ni kituo cha dua na kulea mayatima. Bimaana kuna mayatima tuko nao, lakini kuna mayatima ambao tunakwenda kuwatembelea, la kuna watu wanasilimu mashaallah, kuna wapita njia tunakwenda hapa, ni sehemu msaada kuwasaidia watu. Kuna watu hawana mavazi, hawana chakula. Kwa hiyo hivi vitu vinavyokuwa vyenye kuletwa, misaada mbalimbali tunaipokea, na tunapoipokea basi tunawafikishia wale wanaohitajia. Kuna watu wanasilimu mashallah, mzigo uliotoka Omani ambao umefikishwa na Zanzibar Cargo hawa, umefika mzigo na takriban wiki mbili, lakini kwa ubizi nilikuwa hatujarekodi. Mzigo ni mwingi, nadhani pia ushafunguliwa, watu washaanza kuchukua baadhi ya vitu, lakini kama unavyoona hapa ndugu mtazamaji, mzigo huu na mambo mengi sana, na si lazima awe maskini. Wengine wako na watoto, wengine watu wazima. Unaona bwana, makanzu kama haya, unaona kanzu hizo Sheikh, hivi tunasema ni vita, mashaallah. Hizi ni kanzu ambazo Watu wanapozipata watoto, tuko na watoto ambao wanasoma madarisi, Unaona kanzu ni nyingi sana. Huu mzigo una kanzu nyingi sana sana sana. Kwa hiyo watoto wakiyapata makanzu kama haya, watu wazima wakapata. Umeona bwana, Unaona? Hii sio kwa ajili ya mayatima tu au kwa la, hata wewe ambao unakitamani unaswali au una kanzu au una mavazi mazuri kama haya, basi njoo Firdaus Dua Center tukupe. Hivi vitu vimeletwa kwa ajili ya kuwapa watu, sio vya kukaa navyo ndani. Kwa inshallah pote ulipo, iko ndani ya Dar es Salaam, ya Dar es Salaam, lakini sana sana mikoani ndio kuna uhitaji mkubwa sana. Kwa hiyo tunakusanya manguo kama hizi, una sabuni, una nini, vitu mbalimbali, leta. Na hawa watu wanaotoa sadaka zao tutawaambia dua. Hata wewe mpenda kheri unatamani kutoa ima pesa, misaada, watu wako magereza, mahospitalini, vyakula, ala kuli hali leta Firdaus Dua Center. Mimi kama mkurugenzi na mkuu wa Firdaus Dua Center tutapokea msaada wako na tutaweza kuwafikishia wale wanaohitajia na utapata ujira mkubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu wa amani wallahi wamekuwa hawako nyuma sana. Ndio maana hata leo nikaivaa hii kabusi cha Oman hiki.
Cha Omani pia
Nilipewa zawadi na mama mmoja alitoka katika ardhi ya Oman. Na leo pia tumepokea wageni kutoka Europe pale, watu mbalimbali wanaleta misaada yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala awajaze majazo yaliyokuwa ni mema. Una misaafu, majuzo, vitabu, misala, vitu mbalimbali, leteni tu support katika kheri kama hizi. Na unatamani kusupport, support wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi, na Allah atakupa ujira mkubwa. Maneno ya faraja, watu wa Oman imekuwa mwenye kunihitaji sana. Nairobi, Mombasa, Dubai, Sudan, sehemu mbalimbali nimekuwa ni mwenye kuhitajika. Tuendelee kubaki katika subara. Endelea kubaki katika subara, inna Allaha ma'asabirin. Allah yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Kwa hiyo wanasema subara huvuta kheri. Kwa hiyo tuendelee kuvuta subara, tutaonana tu wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Lakini pia popote ulipo, hususan watu wa Amani, nimewasiliana nao hawa Zanzibar Cargo, tayari bado tupo katika mahusiano na maongezi, nitaka tuwahusiane vizuri.
mahusiano.
Ukae katika Firdaus TV, tangazo litatoka. Dawa zangu itakuwa ni rahisi kupitia Zanzibar Cargo, hawa wana air cargo na usafiri wa meli. Kwa hiyo niko nao bado naendelea kusema nao, nadhani kesho nitakuwa katika ofisi zao, tutaweza kusema kuangalia namna gani watu wa Oman na mkitaka kuagiza watu waagizeni hawa Zanzibar Cargo, si wapigi debe wala sio ambasada wao, ila hawa ni waaminifu. Wanavyotumwa mzigo hawa Zanzibar Cargo, basi wanavyoagizwa ndio hivyo hivyo. Yaani hata kufungua ndani kuna nini hawafungui. Na huo ndio uaminifu, na hiyo ndio amana iliyotushinda watu wengi. Amana ni jambo ambalo limetushinda. Amana ni jambo kubwa sana ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametusihi na kutuhusia tukae nalo, tulifanzie kazi amana. Ukipewa kitu cha watu kuwa mwaminifu, ukipewa watoto wasomeshe kuwa mwaminifu, baba katika familia yako kuwa tunza amana. Hiyo ni amana ambayo Allah Jalla fi'ala amekujalia. Kwa hiyo Allah awajaze kila la kheri. Wallahi sina zaidi ya kusema kwamba endelea kubaki Firdaus TV popote ulipo, inshallah support. Namba za simu ni hizo 0689 3601 48, 06 89 36 01 49 48 48. Kwa hiyo namba ni hizo inshallah, na YouTube yetu ndio hii Firdaus TV inshallah. Una swali, comment yako inshallah, basi inshallah uliza inshallah.
Sharif, kwa kumalizia tu, labda mtu yuko hapa hapa Dar es Salaam mathalan, ana sadaka yake na hii kama hii, shekhe, nataka uje uichukua hapa, mimi siwezi kuileta, hili inakuwaje labda Sharif?
Vijana wangu hapo na mashallah Allah katujalia, fama bi ni'mati rabbika, neema za magali niko nazo alhamdulillah, na magali mengi sana yako. Hata wale ambao mnatoka nje msiwe mnahangaika kukodi usafiri. Naambia uko wapi, ukishateremka airport magari yatakufuata. Firdaus TV yako, magari ya Firdaus Dua Center ni mengi sana yatakufuata. Tuna magari mengi sana alhamdulillah. Neema ya magari Allah hiyo kanijalia. Kwa usafiri ni bure. Popote una msaada wako unatamani uje, unashindwa utafikaje hapa Zawiani, basi inshallah vijana, namba za simu ukishapiga na ukiona tupokee, usikose, usikate tamaa, tuma voice, tuma message, itasomwa. Baada ya kushasoma inshallah utafuatwa mzigo hapo na utaweza kuletwa hapa biauni la subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia nchi yetu hii, tuko ndani ya salama. Rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, Allah amjazie kila la kheri. Lakini pia tupo katika zoezi la uandikishaji. Sisi sio wanasiasa, lakini kupiga kura, usipoenda kujiandikisha katika daftari la kupiga kura ili uende kumchagua kiongozi unamtaka, unakuwa umeidhulumu nafsi yako.
Na tumekataza usidhulumu nafsi na wala usikubali usikudhulumiwa na wala usimdhulumu mtu. Kwa hiyo nikuhusieni Watanzania mnaotizama pia nanyi kajiandikisheni katika vituo vya kupiga vituo vya daftari la uandikishaji wa kupiga kura. Jiandikishe, mimi tayari nishajiandikisha na timu nzima ya Firdaus TV, na wewe tunakuhamasisha kajiandikishe, ili sio swala la Mama Samia, ni swala letu sote. Na huku usipojenga ufa utaziba ukuta. Msingi huku, yani uongozi unaanzia katika msingi. Tusije kulalamika bwana kiongozi, tuwachague viongozi huku ndo awali, baada ya pale madiwani wa bunge mpaka rais. Kwa hiyo tuanze huku kutengeneza nguzo zikiwa nzuri, basi hata huko juu kutakuwa kuzuri biaunillah subhanahu wa ta'ala.
Nikushukuru.
Asante.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, kama hivi ambavyo ameonyesha hapa mkurugenzi wa Firdaus Dua Center. Hizi ni baadhi tu ya nguo ama mizigo hii iliyoletwa na ndugu zetu wa Zanzibar Cargo kutokea kule Maskati nchini Oman, ambapo imefika hapa kwa ajili ya walengwa maalum ambao watakabidhiwa kwa utaratibu maalum kama vile ambavyo Firdaus Dua Center inafanya utaratibu wa kufikisha mizigo hii. Wewe mpenda kheri, popote pale ulipo, tafadhali namba ya simu ndio hiyo ambayo inapita hapo chini, 0689 360 148. Ni namba hiyo peke yake itumie kwa ajili ya kufikisha kile ambacho umejaliwa. Ukiweza kuleta nguo vizuri, ukiweza kutuma sadaka yako ya hela shekhe, nunua hata misahafu, inapokelewa na inafanywa kazi katika misingi iliyo bora. Nikutakie tu uangalizi ulio mwema wa hapa Firdaus TV. Nyuma ya kamera yuko Awadhi kutokea hapa Firdaus TV, ofisi zetu hizi. Mimi ni Al-Habib Babyface, sura ya kitoto Sheikh Mungia. Nikutakie tu uangalizi ulio mwema. Asalamu.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.